Yote. Hakuna mipaka katika ulimwengu huu katika kuihubiri Injili mahali popote ambapo mtu aliyeokoka na akajazwa nguvu za Roho Mtakatifu anaweza kwenda na kuihubiri Injili ya Yesu Kristo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Haleluya. Na asubuhi ya leo nitaenda kuhubiri kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Kwa ufupi, kitabu cha Matendo ya Mitume kimegawanyika katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ambayo kitabu cha Matendo ya Mitume ndio sehemu yake ya kwanza ni pale ambapo mitume walihubiri Injili katika mji wa Yerusalemu. Lakini sehemu ya pili ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni pale mitume walipoihubiri Injili katika Samaria na Uyahudi. Na sehemu ya tatu ya kitabu cha Matendo ya Mitume ni pale mitume walipoihubiri Injili misho ya nchi. Haleluya. Na asubuhi ya leo sitasoma vitabu vingine, nitasoma kitabu cha Matendo ya Mitume. Na ninapenda kanisa tudumu katika kujifunza kitabu cha Matendo ya Mitume, maana kule ndiko uliko uzima wa kanisa. Kwa nini tunajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume? Tunajifunza kitabu cha Matendo ya Mitume kwa sababu kinafuatilia ukuaji wa kanisa. Na ni nani mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume? Luka ndiyo mwandishi wa kitabu cha Matendo ya Mitume. Luka anaandika vitabu viwili. Luka anaandika kitabu cha Luka, lakini Luka anaandika kitabu cha Matendo ya Mitume. Haleluya. Kwa hiyo ninaposema kwa habari ya Matendo ya Mitume, nimekwambia kuna sehemu kuu tatu. Na asubuhi ya leo tutaenda kujifunza katika kitabu cha Matendo ya Mitume sehemu ya kwanza, ambapo walianza kushuhudia wale mitume ambao walishuhudia katika mji wa Yerusalemu mara baada ya kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Hawa mitume walikuwa wanaishi kama tunavyoishi mimi na wewe. Hawa mitume walikuwa wanafanya shughuli zao kama tunavyofanya mimi na wewe. Lakini ulifika wakati ambao Yesu akataka watu hao sasa walihubiri Injili. Lakini wakati huo anawataka watu wale walihubiri Injili, aliona kwamba watu wale wana mapungufu, na mapungufu ambayo aliona katikati yao, aliona kwamba mapungufu walionayo ni yeye kuondoka kwenda kule kwenye makao yake ya milele mbinguni na kuwaacha wale mitume pale wakiwa hawana nguvu. Kwa hiyo akaahidi kwamba lakini mtapokea nguvu. Katika Matendo ile sura ya kwanza na ule mstari wa 8 anasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Uyahudi. Anaeleza na Samaria na hata miisho ya nchi, kwamba ni lazima kanisa lile lipokee nguvu ili wapate kuzipeleka habari za Bwana Yesu. Ni lazima kanisa wawe na nguvu. Kwa hiyo ninapohubiri kitabu cha Matendo ya Mitume, Pia sababu nyingine ni kwa sababu ni daraja kati ya injili za Paulo na kanisa. Unapovuka katika mto wowote, kama ule mto ni mkubwa, mahali pengine ni lazima pawe na daraja ili utoke upande wa kwanza uende upande wa pili. Maana yake ni lazima uvuke kwenye daraja, na unapovuka kwenye daraja kwenda mahali pengine, maana yake pale mahali pengine isingekuwepo daraja, usingeweza kuvuka. Amen. Kwa hiyo Yesu anapowaachia nguvu ya Roho Mtakatifu, Mtume Paulo anaeleza mambo mengi sana kwenye kitabu cha Matendo kupitia huyu Yesu ambaye ametuachia ahadi ya Roho Mtakatifu. Na kwa sababu huyu Luka ameeleza kiuwazi juu ya mambo yaliyopo katika Matendo ya Mitume, na mimi nitakufafanulia waziwazi, maana dunia tulionayo inahitaji walimwengu uwafafanulie.